Tanganyika, Simba Sports Club dhidi ya Yanga, Azam Sports Federation Cup. Hii ni fainali babu kubwa. Oh, wow. Football imehamia Kigoma, mwisho wa reli. Wapo watu wamekata kilomita 1245 kutoka Dar es Salaam kwa treni ama gogo lile. Wako mashabiki wamevuka milima na mabonde kwa mabasi kufuata burudani ya kandanda ya watani wa jadi hapa Kigoma. Wako watu wamekata anga kwa ndege kufuata soka na burudani yake. Mtanange wa leo, dimba la CCM Lake Tanganyika Kigoma una hadhi mbili, ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia ni dabi ya Kariakoo ikihamia Kigoma, mwisho wa leo ambapo shoka iliungua mpini ukabaki. Tanzania imekubali miaka na miaka, Afrika Mashariki imekubali, Afrika nzima na ulimwengu wote wa soka umekubali kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa dabi zenye msisimko mkubwa sana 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 barani Afrika na popote pale ambapo unapata matangazo.
Ndio mwali wa ASFC huyu kwa Yanga baada ya kurejea tu, wao waliichukua katika uwanja wa Mkapa wakimtandika Azam FC, lakini mwaka uliofuata ilikuwa ni Dodoma katikati ya nchi, Simba Sports Club wakiichukua baada ya 120 kumfunga Mbao FC.
Hapo anatafuta kombe la pili. Kumbuka baada ya mashindano haya kurejea 2015 16 akiitwa Azam Sports Federation Cup kuwa mara mbili kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, na Yanga wamekuwa na vipindi vigumu, na hivi sasa mambo yanakuwa burudani, timu inaimarika na leo wanacheza wa fainali na ni dabi ambayo imesafiri kutoka Kariakoo baada ya Julai 3 Zawadi Mauya gifted player kupeleka furaha Jangwani. Hivi leo wanakutana ikiwa ni siku 21.
Awali Simba Sports Club, Aishi Manula kwenye milingoti miwili na mtambao wa panya. Ukiangalia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini juu kule kuna John Bocco yupo katika bench. Kikosi cha Simba 11 wanaowakilisha Lunyas ni hawa, wanaingia kwa confidence, inawezekana kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Badiliko moja tu kutokea mchezo wa Julai 3, anatoka Deus Kaseke anaingia Duma Ditram Nchimbi.
Wako watu wametoka Mbeya, watu wametoka Mwanza, Tabora, watu wametoka Dar es Salaam, Pwani. Waamuzi ambao watachezesha kabumu hii ya fainali, Ahmed Arajiga kutoka Manyara ni center referee, line 1 Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, line 2 Mohamed Mkono kutoka Tanga, na mwamuzi wa akiba ni Heri Sasi, wakati kamishna ni Musa Nyama Ndege kutoka Mara. Mwamba umeanguka, mwanaume ameanguka. Mungu ilaze roho ya marehemu Saidi El Mamri, moja kati ya wadau wakubwa sana na viongozi waandamizi wa soka la Tanzania.
So wamekaa sehemu moja.
Assalamu alaikum Kigoma, assalamu alaikum. Ya pili na kwenda kwa Tuisila Kisinda TK Master, ya kwanza kabisa. Karibu sana katika fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Wananchi wameliamsha dude na anamwekea sasa Kibwana Shomari. TK Master Tuisila Kisinda anapiga mpira mrefu kweli kweli, goalkeeper Aishi Manula na Ditram, mwamuzi asema ni foul.
Mara ya pili Yanga kwa kasi ile ile wanaingia kwenye box. Mara hii ni mpira mrefu 50 kwa 50, Ditram Nchimbi akaenda akamfanyia madhambi Aishi Manula. Walienda hewani.
Mohamed Nasruddin Al Nabi, head coach wa Yanga.
Dakika ni ya 3. Head coach ni Didi Gomez ndio ameshika mioyo.
Faisal Salum sasa katika nafasi, Fei Toto anaficha kabumu ile, anaachia pasi tamu kweli kweli. TK Master anajaribu kutafuta Ditram Adrian, cheza Aishi Manula. Good play kutoka kwa wananchi Yanga, na Simba anataka kufanya counter attack. Rais Kope Muchi Bamungalu anapoteza balance na kwenda chini.
Mapema.
Acha tuone kama wataweza kwenda. Ditram, free kick hiyo hapo
Alifunga tela akawa anaenda wakati anakaribia Shomari Kapombe.
Yakuba nani? Acha tuone. Yakuba Sonye, nyepesi sana kwa Aishi.
Madhambi anayofanya Joshua Achieng Onyango ya 18 alikuwa anaenda. Kiangalia alichotafsiri mwamuzi ni kwamba lengo lako alikuwa kuufuata mpira ambao ulikuwa juu.
TK Master anafungua turbo, Kisinda amejitangulizia ile pale, alishaingia katika njia yake. Joash Onyango Achieng, Serge Pascal Iwawa anamwaga kabumbu ile. Bwalya anajaribu kutafuta Luis Jose Miquissone, lakini Kibwana Shomari Katapila. Hii ni vita kweli kweli.
Tazama, wote wana maumbo madogo, na wakati anaenda kuupiga aliupiga ule mpira.
Refu mpira ule, Luis Jose Miquissone weka soka matata kweli kweli. Mwamuzi Ahmed Arajiga anasema no foul. Wachezaji wa Simba hawaridhishwi bila shaka na uamuzi wake, na anajisachi, anamuonesha kadi ya njano Ahmed Arajiga.
Benchi linanyanyuka. Miquissone ameweka mpira kwenye gamba. Tafsiri ya kwanza ni madhambi kwenye penalty box, was supposed to be a penalty, lakini tafsiri ya mwamuzi ambaye ana picha za marejeo ameamua kwa ni mpira wa kurusha, afanikiwa Boko kuuset alivyoweka gambani, anautafuta. Miquissone alikuwa ni mjanja na haya ni madhambi ndani ya penalty box.
Bakari Nondo Mwamnyeto, Tuisila Kisinda sasa ni Fei Toto ana control ball lile, cheza na TK Master, anaiweka ndani katika Ditram. Sasa Taddeo Lwanga kama anamwekea Chris Kope Mutshimba Mugalu, the animal striker, mara ya pili anapoteza balance, anakwenda chini mwenyewe.
Mohamed mkono hiyo alienda akaanguka, lakini ukiangalia
Kitanganyika Kigoma, mwisho wa lele. Chris Kope Mutshimba Mugalu ni Chama sasa, John Bocco anamkatika Chama, oh, safu nzuri Faruk Shikalo.
nje, lakini Simba alikuwa anaenda kama masiara hivi, assist machine akaitengeneza, wakiwa wanaomba kama offside, akakutana na Farouk Shikalo wakati ana curve engo ya mbali, Faruk akakataa kwa mkono,
Kibwana Shomari mdogo lakini katapila. Mwamuzi asema ni foul advantage kwa Yanga.
amesimama kwenye line ile, lakini huyu ndio Kibwana Shomari alipora mpira akataka kupunguza, hakukuwa na madhambi hapa,
Yakuba anapita nao Fei Toto Abdallah anamwekea TK Master, amefungua turbo kweli kweli, anajaribu kupita nayo, mpira ulikuwa mbali na akaukuta yeye kumkimbiza ama kukimbizana na TK Master.
akiwa anakukaribia. Angalia alivyo feint na kuweza kumpita Mohamed Hussein, sliding tackle ile, hakufanikiwa kuucheza mpira, na kwa kwenda chini Ferdinand Chacha anaamuru faida kwa upande wa Yanga.
Adeyum anajaribu kuweka ndani, anagusa RB Maestro Magician left footer Faruk Shikalo anapunguza Chris Kope Mutshimba Mugalu the animal, na yuko pale CG Pascal, cheza mpira mrefu katika nafasi ile. Federation Cup inawekwa kona ndefu ile, imekuwa ndefu mbaya. Faisal Salum kwanza hiyo kwa Yanga. Luis Jose Miquissone anajaribu kuweka ndani, weka acrobatic. Oh, Chris Kope Mugalu
Ni build up ya Simba, na hii ilikuwa ni Jose Luis Miquissone wakati anachunganisha Kope Mutshimba, akataka aende na acrobatic ile.
Msumbiji, Luis Miquissone imetoka nje. TK Master, Simba alizubaa pale kwamba mpira umevuka, mwamuzi anasema twende. TK Master.
Kafika mwisho kwa Tuisila Kisinda.
Amebadilisha upande na amebadilishana na Ditram.
John Bocco, Luis Miquissone, Mamsa asema kona na Miquissone anafoka kweli kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto anajisikilizia. Benchi ya ufundi la Simba walinyanyuka, hiyo hapo.
Aliuokoa Dickson Job ukakataa wakati anapiga Luis Jose Miquissone. Hii hapa picha marejeo. Mushimba aliset kwa John Bocco, ukaenda umempiga usoni,
Luis Miquissone wao wanajaribu kuiseti ndani kule. Yakuba kama Medash, Taddeo Lwanga up. Tadeo. Yanga wanachukua boli. Kuna mchezaji huko chini wa Simba. Na Simba hao John Bocco. Mugalu anawekwa chini wakati wako kuna mchezaji huko chini.
na hii ni Dickson Job, na hili ndio lilomweka chini Taddeo Lwanga.
Hebu shuhudia free kick hii. Luis Jose Miquissone imekwenda nje, ndio kilichotokea pale. Serge Pascal Sultan katika nafasi ile pale, ilikuwa hatari mno. Sultan Miquissone, Mukoko wanakwenda kuwania kabumbu ile, yuko chini John Bocco na Mukoko na ameenda chini, wamesimama pale wakati Captain Fantastic hiyo hapo. Hebu itazame kwa mara nyingine tena. Fana kweli kweli, hiki ndio kilichotokea.
Mukoko Tonombe alitoa mkono wake ule na akaupeleka kwenye uso, na tusubiri nini ambacho ataamua.
Ndeza kweli kweli, Luis Jose Miquissone alikwenda kuwania, zimepigwa crash kweli kweli hapa, papatu papatu football, na wana Simba wako moto, wana Yanga wako moto, lakini hapa utulivu. Oh, kadi nyekundu, hii ni straight red card kwa Mukoko Tonombe, kwa maana kwamba alimpiga kiwiko Kapteni John Raphael Bocco. Mashabiki wanashangaa, mashabiki wa Simba wanashangilia. Mwamuzi Ahmed Arajiga anamtoa uwanjani Mukoko Tonombe mwalimu, kiungo imara, muhimili wa Yanga katika nafasi ya kiungo
Tukio lilivyo, mpira ulikuwa kwenye umiliki wake, unaweza ukatafsiri alinifanyia harassment, lakini alichokifanya si kitu ambacho kinaruhusiwa kwenye mpira. Aliupiga Bocco, alikuja nyuma akapeleka ile usoni. Si mchezo wa kiungwana, umehatarisha usalama wa mwenzio. Amempiga kiwiko John Bocco na mwamuzi amempa anachostahili kwa wakati huo. Yanga wakiwa pungufu 9 uwanjani na timu ikapungua kwenye eneo ambalo liko juu. Amini Moro anamwambia tutulie, tutulie, tutulie.
ile.
Yote
Wakongo wanasema doze doze doze, mambo telebie.
doze doze yeah. Kosa na adhabu yake ni kile ambacho kimetokea.
Yakuba Sonyi katika Yakuba Sonyi, Nasruddin Ali Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Dakika 45 kipindi cha kwanza cha mchezo wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Hujambo Kigoma, hujambo Tanzania, hujambo Afrika Mashariki na Kati. Asalamu alaikum ulimwengu wote wa soka. Karibu sana Lake Tanganyika, na soka limeshaanza tena. Eskope Muchimba Mugalu, lakini kama si mjanja pia Azam Max Up
Chris Mugalu amefanya madhambi kwa Adi Yumsale.
Sultan Anaisogeza timu katika nafasi leo. Haamini, birthday boy
Ilipigwa long ball, Mugalu akaflip kwa kichwa, Boko akaigusa, ni kama alitukania kauma meno. Luis Miquissone shuti lake lile likapaa ama likachagua kwenda walipo mashabiki. Anaghadhabika kweli kweli birthday boy.
Sultan John Bocco anamwekea katika nafasi ile, cheza goalkeeper Faruk Shikalo. Wanatulizana yeye na Dickson Job. Taddeo tena anakata umeme, anavamiwa pale. Mwamuzi anasema ni direct free kick kuelekezwa wananchi Yanga, wako mtu mmoja pungufu. Oh, purukushani kweli kweli.
Oh,
Mwamuzi anakwenda kutuliza na mtafaruku unaibuka pale, lakini jambo lipo under control. Ahmed Arajiga anatuliza. Munkar umepanda kwa wachezaji wa timu hasa wa Yanga.
purukushani ni kubwa na wanavutana na kusukumana. Mwamuzi ameweza kucontrol na ataamua yeye anapaswa kufanya nini au anatakiwa kukifanya kipi.
Wakati huo angalia kilichotokea. Taddeo Lwanga alikwenda kuvamiwa na wanaume wawili wa shoka.
Alifanya madhambi. Zawadi Mauya alifanya madhambi, Yacouba Songne pia sukumana sukumana hivi na Luis Miquissone, akati anawekwa sawa, Joshua Cheng Onyango akaja akamsukuma akaenda chini. Wakati huo kadi ya njano imetoka kwa Josh.
Joash Onyango jaribu sasa kwenda katika nafasi, Mugalu Chris Kope bila bila.
5 kwa 15 mpaka sasa.
Ditram anawekea sasa Yacouba Songne, nafasi nzuri kweli kweli. Yakuba ye mwenyewe amejishika, asema mtume roho yangu. Nafasi nzuri sana kwa Yakuba.
Ditram aliiweka vizuri akiwa amebaki na beki mmoja, akatikisika, akatulia, akaamua kupiga, lakini hakuweza kulitazama lango ipasavyo. Mpira ukapaa, unaenda kuwa faida kwenye takwimu.
Mwa Tanzania, Lake Tanganyika. Katika nafasi ile sasa Chris Kope nyepesi sana kama mboga. Katika nafasi ile sasa Luis Miquissone ataweza, anakutana na mtu nondo kweli kweli. Mwamuzi anasema ni free kick elekezwe Yanga. Adeyuma anasema amenivuta jezi. Hujaona akivuta jezi?
Kazi nzuri ya Bakari Nondo, Adeyumu akaingilia hii gadi ambayo alienda kuifanya, mpira ukiwa kwenye maeneo yake. Kwa kasi ya Miquissone ingewezekana madhambi wange ni Chama.
Chama Clatous weka ndani kule, Faruka anakwenda kuipaka mafuta. Joash Onyango na boli. Joash Onyango Acheng anajaribu kuweka ndani. Bernard Morrison Super Ben anataka kuingia, nyota wa zamani wa Yanga. Kumbukumbu nzuri ni kwamba amewahi kufunga katika dabi ya Kariakoo. Anaingia akiwa na nyekundu, acha tuone ataleta nini. Inamiminwa ndani huko katika nafasi ile, Super Ben ndani. Si Mwamba Lusaka jaribu kuweka ndani kule nafasi Boko Taddeo Lwanga yule. Kika 70 sasa.
Aliukosa kwa kichwa Dickson Job. Boko kwenye kuliceive kama alitenga hivi, Morrison akamtengea. Wakati huo anamwambia nilikuwepo, ungeweza kunipa. Taddeo Lwanga shuti lake linaenda nje.
Sultan amepiga ndefu, John Bocco anamsetia Chris Kope Mugalu, cheza Faruk Shikalo, maridhawa kweli kweli.
Mugalu
Amechezewa foul Bernard Morrison.
alienda kuruka, Bernard ni mjanja akakaa kwenye nafasi.
Mzambia Yakuba vipi, washaanza. Bernard Morrison. Morrison na Kibwana. Super Ben. Mamza asema no foul, weka goal kick hapo. Ndevu zinapepea tu pale kwa Bernard Morrison. Wakirusha chupa katika dimba hili. Mwamuzi Ahmed Arajiga anasimamisha wenzao, wana mitazamo tofauti, wako wanaowatuliza wenzao kwamba tulieni, wana mitazamo tofauti, wako wanaowatuliza wenzao kwamba tulieni.
Acha kabumbu lichezwe.
Jose, bado mambo yako mazuri,
Alienda chini na akamuwini mwamuzi pale, alifanya foul ndogo wakati anaenda akakutana na chuma.
wote wako nyuma ya mpira sasa. Achenga anajaribu kutafuta katika njia, Luis Miquissone wanautoa kona.
Dickson Kazi anafanya kazi.
Kona ya tano hiyo inajaribu kuweka ndani kule. Taddeo Lwanga, Lake Tanganyika ni nyekundu, Kigoma ni nyeupe. Software engineer Taddeo Lwanga anasema leka tutigite, yani acha tucheze, acha tung'are. Wishava meneke, mwenye hasira apasuke. Kona Luis Jose Miquissone, mwambo wa tete inamkuta engineer, weka kichwa cha mauaji, kichwa ambacho kinaweza kuwakimbiza watu kuwapeleka Burundi. Golikipa amejaribu, anaweza kukuta maini yako Bujumbura, kiuno kiko Lubumbashi. 1-0.
Ilikuwa ni kona ya birthday boy. Near post ni Taddeo Lwanga, kiungo mgumu, anaenda kuwaibia Yanga. Man from Kampala, Uganda, nyota wa zamani wa Vipers.
Morrison na Miquissone. Morrison! Goal kick. Imebadilika James, imekuwa ni nyekundu. Lake Tanganyika ni nyekundu na nyeupe. Faridi Musa Malik, Mamza asema twende. Bernard Morrison ataka kumpimia, bado sekunde chache tu, tuko live kutoka Lake Tanganyika. Luis Jose Miquissone, birthday boy. Miquissone anawekewa crutch, ikiwa mashine.
Hey. Ni vita.
Mamza asema hapana, wamepata moto.
Kadi ya njano kwa Zawadi Mauya.
Bado tuko live kutoka Lake Tanganyika ambayo ni nyekundu hivi sasa. Tazama hiyo, ilipigwa mguu wa shingo, mguu wa roho.
Dhamira yake haikuwa mpira,
Mwambo ateta karuka nyingine James.
na tafsiri yao wanasema hapa ilitokea foul, na ukiona yes, aliblock mpira na akatembea, lakini akapata advantage kutoka kwa mwamuzi.
Yeye na wewe alioka crutch moja matata hapa. Bernard Morrison. Bernard Morrison. Erasto Nyoni. Oh yes! Simba ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakifanikiwa kutetea ubingwa wao ikiwa ni timu ya kwanza kufanya hivyo. Barbara Gonzalez anasema bravo my boys, bravo Simba Sports Club. Anataka kutuma ujumbe bila shaka kwamba tumeshinda, we have made it. Lake Tanganyika ni nyekundu ni nyeupe. 2019-20 walichukua ubingwa. Wape salamu Antonio Nugaz kapewa salamu yeye katika dimba la Nelson Mandela. Engineer Hersi Said akiwa ametulia. Yanga amepoteza fainali.